Kwa mtazamo wangu, mchekeshaji wa nchini Kenya Eric Omondi kwa sasa hana mpinzani barani Afrika kwa sababu ya ubunifu wake ambao anauonesha katika kazi yake, na anafanya vizuri sana kikweli katika kutangaza brands ambazo zimemwendorse. Kwa mfano, wajua jinsi ambavyo amekuwa akitangaza DSTV. Sasa anatumia njia mbalimbali kutangaza mechi za soka ambazo ni za ligi kuu ya England. Siku ya jana amefanya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba Jumapili hii kutakuwa kuna mechi kali kabisa ambayo itaanza saa 12:30 kati ya Tottenham pamoja na Chelsea. Kwa hiyo katika kupromote hii mechi amewachukua ex wake, amemchukua kwanza Ms Chanty pamoja na Jacque Maribe. Huyu alikuwa mtangazaji wa TV ambaye amezaa naye mtoto mmoja wa kiume. Amewachukua pamoja wakaenda katika mgahawa fulani hivi. Katika caption ya hii video ameandika, "This will be Mourinho this Sunday during Tottenham versus Chelsea." Kwa hiyo anapromote hiyo mechi. Katika hii video inamuonesha akiwa anapata chakula na ex wake Ms Chanty. Baadaye anakuja Jacque Maribe kama anawashangaa hivi, alafu anamkumbatia Ms Chanty, then anasalimiana na Eric Omondi hapo. Hebu tazama jinsi ambavyo hiyo video ilivyo.
No,
Hi guys. Hi.
Hi, how are you?
Hey. You're here.
Yes.
Hello.
Sasa?
Pretty. Good to see you.
Yeah, good to see you.
Unakula nini?
Nakula kuku hapa.
Mhm.
Nakula vegetables.
Diana. Yes. Hi. Hi. How are you? Good. You're welcome. What's there to eat?
Comments nyingi sana kikweli, watu wanashangaa, wanasema, unawezaje kufanya hivi wewe? Hawa maex wako bado uko nao vizuri kabisa, na wao wanaonekana kuwa wako happy, yani hawana noma kabisa. Ameweka pia picha nyingine ambayo kuonesha kwamba anapromote mechi kati ya Tottenham pamoja na Chelsea. Ms Chanty amevaa jezi ya Tottenham, halafu Jacque Maribe amevaa jezi ya Chelsea. Kwa hiyo anawatumia maex wake pia kufanikisha promo ya DSTV. Sijui amewalipa ama ni ushikaji tu, lakini mimi napenda sana jinsi ambavyo Eric Omondi anatumia fani yake ya uchekeshaji, lakini pia kuweka vitu ambavyo ni vya uhalisia kama hivi maex wake ambao pia na wenyewe amewatumia kupromote hii match. Kwa hiyo hapa kiukweli DSTV wana kila sababu ya kumlipa vizuri zaidi kuliko influencer yote wa DSTV, kwa sababu sijaona kwa hapa East Africa, hata hapa Tanzania wapo ambao wana promote DSTV, lakini sijaona yule ambaye anaipromote vizuri sana kwa ubunifu mkubwa kama ambavyo anafanya Eric Omondi, kama hivi ambavyo amewakusanya ma ex wake. Unaona hapo amemwekea kiwiko wote na wote wanafurahia hapa. I say huyu jamaa ni something else. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.